About Bongo TV.
Kwenye swala la kung"arisha meno, mambo ambayo mtu anatakiwa kufahamu ni kwamba matibabu ya kung"arisha meno yenyewe sio hatuiti kama basic treatments, yenyewe ni cosmetic, ni matibabu ya kimuonekano. Kwa mara nyingi hayahusishi sana kuhusu matibabu labda kwamba mtu ana maumivu au nini, ni matibabu ambayo yanahusu muonekano. Kwa hiyo kabla mtu hajafanya matibabu ya kung"arisha meno, ni lazima ajue kwamba kitu gani ambacho kinaenda kutumika katika kung"arisha meno yake na zipi ni options za yeye kung"arisha meno. Kwa mara nyingi kwenye matibabu ya kung"arisha meno tuna njia mbili. Kuna njia ya nyumbani ambayo mtu anaweza akapewa kit ambayo inakuwa na dawa ya kung"arishia meno ambayo anaweza kutumia nyumbani, lakini kuna yale ambayo yanaweza kafanyika ndani ya hospitali kwa kupitia daktari. Kwa hii njia ambayo anatumia daktari katika kung"arisha meno, kinachotumika mara nyingi ni tunaita phosphoric acid ambayo yenyewe inafanya bleaching au kwa Kiswahili tunaita ni kama kung"arisha, bleaching kwenye meno. Kwa kinachotokea ni kwamba kuna process ya oxidation ambayo inatokea kwenye meno ambayo inapelekea meno kung'aa. Lakini kinachoachwa baada ya meno kung'aa ni vitundu vidogo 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 sana ambavyo vinaweza vikawa kwenye meno. Sasa kwa baadhi ya watu inawezekana baada ya muda vile vitundu vikawa ndio chanzo cha ufyonzaji wa rangi nyingine ambazo zinaweza zikapelekea meno kubadilika zaidi. Lakini pia hii asidi ambayo inatumika iko katika kiwango cha juu sana. Mara nyingi kiti ambayo inatumika na daktari ina pasenti 40 ya hiyo asidi. Ni kali sana, ambayo isipofanyika vizuri inaweza kumpelekea mgonjwa akapata sensitivity katika meno. Na hii ni kitu, sio kitu kizuri sana kwa watu. Inaweza ikatokea pale pale ambapo anafanyiwa matibabu au inaweza ikatokea baada ya kufanyiwa matibabu, siku chache baada au siku nyingi baada. Kwa hiyo kabla ya kufanya matibabu ni lazima aelewe kwamba kuna possibility ya yeye kupata sensitivity wakati wa matibabu au baada ya matibabu, lakini kuna possibility pia ya meno yake kubadilika zaidi baada ya matibabu kufanyika. Lakini kwa hii kiti ambayo inatumika nyumbani, athari zake zinakuwa ni ndogo sana kwa sababu kiwango cha asidi ambayo ipo katika hiyo kit inakuwa ni ndogo sana. Ni kuanzia asilimia 15 mpaka 20, ambayo haiwezi sana kumpa athari kubwa mgonjwa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mgonjwa anatakiwa awe anavijua. Lakini pia kuna dawa za meno ambazo zinatumika kung"arisha meno ambazo zimeandikwa kabisa special kwa ajili ya ku whiten teeth. Hiyo anaweza pia mgonjwa akawa anatumia au mtu akawa anatumia nyumbani katika kusafisha meno na kufanya meno yang'ae. Lakini kitu ambacho naweza nikawashauri watu ni kwamba watu wengi wanafikiria kwamba meno yao ni meupe kama karatasi au yanatakiwa yawe meupe kama karatasi. Lakini sivyo, hakuna mtu yeyote ambaye meno yake ni meupe kama karatasi. Huwezi ukakuta mtu ana meno meupe kama koti langu hili lilivyo. Meno yetu sisi rangi yake ni kama off white. Kitu ambacho kinasababisha meno ya rangi ya meno itokee ni tabaka la ndani kabisa la meno ambao wengi tumetofautiana. Kwa hiyo ile tabaka la ndani ambayo ni dentini, rangi yake sio nyeupe. Rangi yake iko katika unjano fulani hivi ambao umefifia. Kwa hiyo ndio rangi ya meno ambayo inakuwa inaakisiwa nje. Lakini pia kwa rangi ya ngozi pia inaathiri pia muonekano wa meno. Kama umekuwa mchunguzi mzuri, kwa watu ambao wana ngozi nyeusi, meno yao yanakuwa na mng'ao mzuri sana au weupe sana kuliko ambao wana ngozi za brown. Kwa hiyo hii inapelekea kwamba mtu kuonekana meno yake kidogo sio meupe kama ngozi yake sio nyeusi. Lakini kwa watu weusi meno yake yanaonekana kwamba ni meupe zaidi. Hii ni akisi tu ambayo inatokana na ngozi alionayo. Kwa hiyo hii ni vitu ambavyo watu inabidi wafahamu kabla hawajafikiria kuhusu kubadilisha au kung"arisha meno yao. Kwa hiyo cha kwanza kufahamu kwamba meno yao yanaweza kupata sensitivity wakati wa matibabu au baada ya matibabu, lakini pia anaweza akapata athari ya kubadilika rangi zaidi baada ya matibabu. Kwa hiyo akishajua hayo, maamuzi yote ya kuhusu matibabu ya kung"arisha meno yanabaki kwa mgonjwa na kumwambia daktari nataka nifanye au sitaki nifanye, lakini ni muhimu akawa anatambua au anafahamu kuhusu hilo.
About Bongo TV.